Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Naomba like video hii ili kunisupport. Leo tutajifunza jinsi ya kupika mkate wa brown na pia tutaona faida mbalimbali za kutumia mkate wa brown ambazo ni: mkate wa brown husaidia kuongeza madini mwilini, hasa madini ya potassium, zinc pamoja na magnesium. Pia kula ngano isiyokobolewa inasaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo, kansa pamoja na sukari, na pia hupunguza uzito kwa sababu ina calories chache. Hivyo basi unashauriwa kutumia sana mkate wa brown tofauti na kutumia mkate mweupe. Basi mahitaji yetu ni haya. Kwanza tutaanza na kikombe kimoja cha maji ya vuguvugu kwenye bakuli. Tutaweka sukari nusu kijiko cha chakula. Pia tutaweka hamira vijiko viwili vya chai na tutakoroga kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo tutafunika kwa muda wa dakika 10 ili hamira iweze kuumuka. Baada ya hapo hamira yetu ishaumuka kama unavyoona, basi tutakoroga na tutaendelea na hatua inayofuata. Kwenye bakuli yetu tutakuwa tuna unga vikombe 2.5, unga wa ngano ambayo haijakobolewa au unga wa ata. Tutaongeza kijiko kimoja cha sukari ama asali, tutaweka nusu kijiko cha chai chumvi, tutaweka mafuta vijiko 3. Hapo unaweza kutumia mafuta ya olive oil pia, ni mazuri zaidi. Halafu tutaweka mchanganyiko wetu wa hamira na tutaanza kukanda kama hivyo. Tutakanda mpaka tuhakikishe unga wetu umelainika vizuri. Hakikisha unakanda vizuri. Baada ya kumaliza kukanda, basi tutapaka mafuta kama hivyo na kufunika kwa muda wa dakika 30 ama zaidi kulingana na hali ya hewa ulionayo. Na hapo kama unavyoona, basi unga wetu umeumuka, tutautoa hewa na tutaukanda tena ili kuhakikisha umekaa sawa. Kama hivyo unavyoona, tutakanda tena kwa mara nyingine, na baada ya hapo tutaufanya kama hivyo unavyoona ninafanya, kisha tutaukunja ili kuweza kutengeneza shepu ya mkate vizuri ili iweze kukaa kwenye tini yake. Kama hivyo unavyoona, na hapo basi ipo tayari. Tutapaka mafuta kwenye tini yetu kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo tutanyunyiza unga kidogo sana kama hivyo unavyoona, kisha tutaweka donge letu la unga. Hakikisha imekaa vizuri, imelingana, na baada ya hapo tutafunika kwa muda dakika 40 mpaka 60 kulingana na hali ya hewa ulionayo. Hivyo basi tutaanza kuandaa mchanganyiko wetu wa kupaka juu ya mkate ambao ni maziwa kidogo pamoja na mafuta. Na kama hivyo unavyoona, basi baada ya dakika 45 mkate wetu kama hivyo unavyoona ushaumuka. Tutapaka mchanganyiko wetu. Ila kama unapenda mkate mwepesi zaidi unaweza kuacha kwa lisali zima. Baada ya hapo tutapaka ufuta kama hivyo, au unaweza ukatumia karanga ama nuts nyingine za aina yoyote. Na tutaoka kwa moto wa 200 kwa dakika 20 mpaka 30. Na kama hivyo unavyoona, basi mkate wetu upo tayari. Ni mlaini kama unavyoona. Na tutaanza kukata kama hivyo unavyoona, mkate ni mzuri, ndani ni wa brown. Watu wengi najua mtakuwa mnauliza labda unga huu unapatikana wapi? Unga unapatikana madukani, Azam wanao, Azania pia wanao. Nenda dukani ulizia unga wa ata, au pia kama una mashine ya kusaga vitu vikavu unaweza ukanunua ngano ile dukani ambayo haijakobolewa kwenye maduka ya nafaka na ukaisaga mwenyewe na ukapata kutumia unga. Unga huu ni mzuri sana kama nilivyoelezea mwanzo, faida zake ni nyingi sana. Hivyo watu tunashauriwa mara nyingi kutumia ngano ambayo haijakobolewa. Kama hivyo unavyoona mkate ni mlaini, ni mzuri. Ngano ambayo haijakobolewa ina faida kubwa sana kwenye mwili wetu, lakini ngano nyeupe ile haina faida yoyote. Ni mvuto tu wa chakula na ladha nzuri, lakini mkate wa brown pia una ladha nzuri sana. Jaribu kupika resipi hii na uniambie. Na njia za kupika mkate wa brown ni nyingi. Kama unataka kujua njia nyingine za kupika mkate wa brown, kuchanganya